الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake na wote ambao watawafuata kwa wema ila yaumi yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ayuha almuslimuna ibadallah, innana na'ishu fi zamanin sahulat fihi wasailu at-tawasul. Tunaishi katika zama ambazo njia za mawasiliano zimekuwa sahali mno. Ni zama za utandawazi, ni zama ambazo dunia pamoja na ukubwa wake imekuwa na kiasi cha kuenea kwenye kiganja kimoja. Ni zama ambazo jambo linaweza likatokea mashariki mwa ardhi hii, lakini baada ya muda mchache habari zake zimefika magharibi. Tunaishi katika zama ambazo mtu hapati tabu kupokea habari kama ilivyokuwa hapo awali, labda asafiri masafa ya mbali ndiyo apate habari, lakini hivi sasa huyu mtu yuko ndani ya nyumba yake, yuko ndani ya ofisi yake, anapata habari na yale ambayo yanajiri ndani ya dunia nzima. Ni zama ambazo kuna umuhimu wa kuangalia manhaji ya sheria, maelekezo na njia ya sheria tuliyoelekezwa katika kuamiliana na habari, kwenye kuzipokea na kwenye kuzisambaza. Kwani huenda kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu akawa na pupa ya kueneza habari, baada ya kuwa apate kheri akaingia katika listi ya wale ambao wameeneza uongo. Ayuha almuslimuna ibadallah, manhaju talaqi ay talaqi al-akhbar, misingi ya kupokea habari tumefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu kitukufu al-Qur'an, lakini vile vile kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alikuwa kiongozi, alikuwa ni sikio ambalo linasikia kila kauli. Kuna baadhi ya habari zinakuja kwa kheri na kuna baadhi ya habari zinakuja kwa shari. Kwa hiyo Bwana Mtume akatuwekea misingi ya kuchuja habari wakati unazipokea na wakati unataka kuzisambaza. Kwani katika habari ambazo zinaenea kwa kasi sana ni habari za fununu na ishaat, ni habari ambazo bado hazijathibitishwa, Ndio maana Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema min a'jabi ma hadatha fi al-Basra, katika mambo ya ajabu yaliyowahi kutokea katika mji wa Basra yanayoonyesha kwamba habari ambazo hazijathibitishwa zinaenea kwa kasi kushinda maelezo. Anasema kharaja indana rajulun bil Basra, kuna mtu alikuja katika mji wa Basra, faqala wallahi la akdhibanna kadhiba yatahaddathu biha alwalid, leo nimeazimia kuzungumza uongo ambao utaenea kwa kasi mpaka watoto wadogo watauzungumza uongo huu. Anasema huyu mtu ambaye aliazimia kudanganya na alidanganya, anasema fama raja'tu ila manzili hatta dhanantu annaha haqq likathrati man yatahaddathu biha minan nas, ilipofika jioni narudi nyumbani kwangu. Haya anasemwa na huyo ambaye aliazimia kudanganya. Ilipofika jioni narudi nyumbani kwangu, nilikaribia kuamini kwamba ule uongo ni kweli, kwa sababu mpaka jioni watu ambao wanazungumza lile sala walikuwa ni idadi kubwa mno. Lakini ukweli wa hili katika historia zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni zile fununu zilizoenea na kuzagaa za kuituhumu heshima ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kupitia mama yetu Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Alituhumiwa kwamba amefanya kosa la zinaa, tuhuma ambazo zilimpa wakati mgumu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ayakbaluha am yarudduha, azikubali hizi tuhuma ama azikatae. Lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akalizungumzia hili swala katika kumtakasa Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha na kuilinda heshima ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndani ya aya hizo Allah akatengeneza misingi kwa waumini ambayo wanatakiwa waizingatie pale panapokuwa na habari za fununu na habari za kuenezwa. Unaposoma Suratun Nur kuanzia aya ya 11 mpaka aya ya 20, Allah analielezea tukio hili na anatupa mafunzo jinsi gani ya kuamiliana na habari. Lakini tuanze msingi wa kwanza tulioelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni at-tathabbutu fi naqli al-akhbari wa qabuliha, ni mtu kuthibitisha pale inapomjia habari kwenye kuipokea na kwenye kuifanyia kazi. Habari yoyote inapokufikia, hususan kama utaifanyia kazi, kuna mtu atadhurika, kuna mtu ataumia kwa namna moja au nyingine. Allah anatupa mafundisho ya kuamiliana na habari za aina hii anaposema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, in ja'akum fasiq, ikiwa atakujieni fasiq, inawezekana akawa ni fasik katika uhalisia, inawezekana akawa ni fasik kwa kuwa amekuja na habari za uongo, ima kwa maksudi au kwa yeye mwenyewe kuto kujua kwamba habari aliyokuja nayo ni ya uongo. Kwa hiyo maana yake kwa ujumla, itakapokujieni habari yoyote ambayo inahitajia kuthibitishwa, fatabayanu, wa fi qiraa fatathabbatu, ibainisheni hiyo habari, ithibitisheni hiyo habari kwamba hii kweli ni habari ya hakika. Antusibu qauman bijahala, msije mkawasibu watu kwa hukumu ambayo mtaichukua kwa ile habari kabla hamjaithibitisha, msije mkawadhuru watu kwa ujinga na kutokujua, baadaye mkaja kujilaumu, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Inaweza ikakufikia habari inamchafua mtu fulani, na wewe ile habari ukaipokea, ukaanza kuieneza, ukaanza kuisambaza, baadaye inakuja kukubainikia kwamba ulichokisikia si sahihi. Hivi ni watu wangapi utawafuata ili ukarekebishe ile taarifa uliyowapa? Kwa sababu fulani uliyempasha akampasha fulani, na huyo fulani kawapasha kina fulani, na hao kina fulani wamewapasha kina fulani. Lakini yule ambaye umemvunjia heshima yake kwa kumsema kwa kile alichostahiki, utapata sura gani ya ujasiri ya kumfuata na kwenda kumuomba msamaha, ili usiingie katika yote haya? Fatabayanu an tusibu qauman bijahala. Nabiyullahi Suleiman alifanyia kazi manhaji hii alipoletewa habari na yule ndege anaitwa Al-Hudhud.
Hudhud alipotea katika jeshi la Nabiyullah Suleiman fatratan min az-zaman, Suleiman hamuoni, akaweka ahadi kwamba Hudhud atakapofika law adhibannahu adhaban shadida au la adhbahanna au la yatiyanni bisultanin mubin, ataadhibiwa adhabu kali ama atachinjwa, lakini ili asalimike anatakiwa aje na hoja na udhuru wenye mashiko. Baada ya muda Hudhud akaja, lakini alikuja na habari nyeti, habari ya ajabu ambayo Suleiman alikuwa haitambui habari hii pamoja na ukubwa wa ufalme wake. Akamwambia, wajituka min saba'in binaba'in yaqin, nimekuja hivi sasa kutoka Saba na habari ambayo haina shaka ndani yake. Ma huwa alkhabar? Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil fahum la yahtadun. Hii ni habari yenye kushtua, ni habari ambayo inaleta faza, ni habari ambayo kwa mwenye tauhid na anaisimamia tauhid anaweza kuchukua hatua za haraka sana kwa ajili ya kuzuia huu munkar uliotaarifiwa na Hudhud. Na haya yanaweza yakatokea kama alivyotokea katika Ijumaa iliyopita nikiwa katika Masjid ya Abu Sa'id Al-Khudri Babati, ilikuwa ndio mwanzo zinaanza kuenea zile habari za yule bwana aliyokuwa anachana baadhi ya karatasi za Qur'ani huku anazitemea mate na huku anazungumza maneno ya kashfa. Zile habari zilikuwa ndio sasa bado mbichi, tulikuwa tunaziona katika mitandao ya kijamii, lakini tulishindwa kuthibitisha hii habari imetokea mwaka gani, imetokea wapi, na huyu mtu yupo ama hayupo. Lakini kwa yule ambaye ana akili salama na ana tauhid, yale maneno lazima yatamkera, na inawezekana kuna hatua akaamua kuifanya. Inawezekana labda anajuana na watu ambao wako ngazi za juu za serikali, akawapigia kuna moja mbili tatu, mbona kimya? Lakini kabla ya hapo unatakiwa uhakiki, hili jambo lililotokea kweli linakera, limetokea wapi, mwaka gani, katika mazingira gani, na mpaka hivi sasa huyu mtu kachukuliwa hatua gani? Isije kwa hisia zako na hamasa zako za haki ukafanya ambalo halikustahiki, baadaye ukaja kujilaumu. Mwangalie hapa Nabiiullah Suleiman ameletewa habari ambayo ni habari ya kusikitisha. Kuna jamii nzima inaabudu jua, kuna jamii nzima inamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alichofanya baada ya hii habari alimwambia Hudhud, sananzur asadaqta am kunta minal kadhibin. Asante kwa taarifa uliotuletea, lakini mimi kama msimamiaji wa taarifa hizi nitaendelea kuangalia na kutafiti, je, habari ulioniletea ni habari ya kweli ama ni habari ambayo haina ukweli? Kweli Nabiiullah Suleiman akafuatilia habari hiyo mpaka ikafika wakati akajiridhisha kuona hili kwamba ni la sawa, na akalichukulia hatua stahiki, hakupata lawama wala hakulaumiwa. Ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Wanasema almufassirun, aya hii ilipoteremka kulikuwa na tukio lilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi linalomuhusisha sahaba Al-Walid ibn Uqba. Huyu sahaba alitumwa katika kabila la Banu al-Mustaliq kwa ajili ya kwenda kuchukua zakat al-mal baada ya kuwa kad hala al-haulu, mwaka umezunguka. Na Al-Walid inavyoonekana katika historia, kabila lake yeye na kabila la Banu al-Mustaliq ni kama vile kuna ugomvi fulani wa tangu zama hizo za kabla ya Uislamu. Al-Walid radhiallahu ta'ala anhu akafunga safari. Alipokaribia makazi ya Banu al-Mustaliq akawaona wale watu wamejikusanya, likiwa lengo lao ni kumpokea, na wamebeba silaha za kawaida kama vile mapanga, si silaha za kivita. Al-Walid alipoona ile hali akarudisha kumbukumbu nyuma, akasema inawezekana hawa wanataka watumie hii fursa kunimaliza kwa ajili ya kulipiza visasi vya zama zile. Akageuza akarudi kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, faqala lahu ya Rasul Allah inna bani al-Mustaliq aradu qatli. Akasema, ewe Mtume wa Allah, wale watu walijipanga, walitaka kuniua. Riwaya zinasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaandaa jeshi ambalo lilikuwa linaongozwa na Khalid ibn al-Walid. Jeshi hili likatoka Na riwaya nyingine linasema jeshi halijatoka, lakini lilikuwa kwenye maandalizi. Mwisho kabisa, kwa namna yoyote, kwa riwaya yoyote, ikaja kubainika kwamba hawa watu hawakujikusanya ili wamuue Alwalidi ibn Uqba, wamejikusanya ili wampokee, kwa sababu walikuwa na furaha, wakawaona tusimngoje ndani ya mji, tutoke tukampokee njiani. Lakini Alwalid akadhania tofauti. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha habari hii kumfunza mtume, lakini vile vile kuwafunza Waislamu jinsi gani wanatakiwa wapokee habari. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Na katika habari ambazo zinaeneza ama zinaenezwa zama hizi ni habari za haya maradhi yanayosababishwa na kirusi corona. Yanayosemwa ni mengi mno, na bado watu wataendelea kusema, lakini tambua na wewe inapokufikia habari inayohusiana na suala hili, aya hii inakuhusu. Fatabayanu, unatakiwa ubainishe. Unaweza ukapokea ujumbe wa takwim kwamba mpaka sasa nchini China labda wamekufa watu idadi fulani. Nani kayasema haya maneno? Je, aliyeyasema ni muhusika? Inawezekana na wewe kutaka kuonekana kwamba uko updated, ukakopi, ukatafuta magrupu matatu manne matano, ukapesti, uonekane na wewe unajua dunia inavyokwenda. Lakini je, una habari ama una uhakika juu ya ukweli wa habari hizi? Mambo mingi sasa hivi yanazungumzwa, na katika yale ambayo nimeyapokea mimi jana, siyafikishi kwenu kama taarifa, lakini ni kuonyesha kwamba kuna mambo mingi yanasemwa. Eti ngozi ya Kiafrika hii haiwezi kusibiwa na korona kwa sababu inakinga mara tatu ukilinganisha na wale ambao wana asili ya ngozi nyeupe. Yamesemwa haya na kuna watu watayaeneza, lakini tunatakiwa tulithibitishe. Je, sisi tuna utaalamu wa kutambua vimelea vilivyomo kwenye mtu mwenye asili ya ngozi nyeusi na yule ambaye ana asili ya ngozi nyeupe? Fatabayanu. Lakini katika yale ambayo yanasemwa pia fima yataallaq bil corona, eti kwamba kirusi cha corona kimetokamana na popo nundu, wale popo weusi ambao mpaka mabaya yao pia ni ngozi, wanapenda kutembea sana muda wa jioni na usiku kwenye dari, wanaitwa popo nundu. Wanasema kule China nyumba nyingi zimeezekwa na aina fulani ya vigae, na vile vigae vinapopigwa na jua muda mrefu, popo nundu wanajificha mle, wanazalisha hivyo virusi ambavyo vinaitwa virusi vya corona. Kwa hiyo Wachina wana kazi ya kuezua nyumba zote zilizoezekwa na aina hiyo ya mabati. Nani kayasema haya? Inawezekana nawe ukaeneza uonekane kwamba uko vizuri, unafuatilia. Fatabayanu an tusibu qauman bijahala, kwa sababu hamna kama utasalimika basi utakuwa na wewe umeshiriki katika kueneza uongo, kitu ambacho hukutakiwa kushiriki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونصلي ونسلم على رسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، katika manhaji ya Uislamu kwenye kupokea habari na kuzieneza baada ya kuzithibitisha ni husnu dhann, ni kumdhania dhana njema yule aliyehusishwa na hiyo habari, hususan habari inapokuwa mbaya. Madamu tu huyu ambaye anahusishwa na hiyo habari ni sehemu ya kudhaniwa dhana njema, ani almu'min. Zinaweza zikaenezwa habari zinazomhusu mu'min ambaye unamjua kwa kheri zake, unamjua kwa uchamungu wake, unamjua kwa unyenyekevu wake, lakini kwa kasi ya zile habari na wewe ukapoteza yaqini juu ya huyo mtu, ukawa unazieneza habari ambazo zimezagaa na kusikika mtaani. Huenda ukamdhania mtu dhana mbaya na ukamsema vibaya, ile hali kulikuwa na namna nyingi sana za kumwepusha na hii dhana mbaya, ukamvalisha vazi la dhana njema. Na hivi ndivyo tunavyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Enyi mlioamini, jiepusheni sana na wingi wa kuwadhania watu, kwani asilimia kubwa katika dhana zinakuwa ni uongo. Inawezekana ukaletewa habari inayonihusu mimi, unanijua, Inawezekana sifanani na hiyo habari, lakini kwa kuwa habari imekuja kwa kasi na inasemwa na wengi, ukasahau hata kuniuliza au kumuuliza wa karibu wangu au kufuatilia hiyo habari kwa kina, ujue kwamba haya yaliyosemwa kuhusu fulani ni ya kweli ama si ya kweli. Mtu ukatosheka na habari ya upande mmoja, fulani uliyekuwa unampenda leo ukawa unamchukia, fulani aliyekuwa wako ni wa karibu leo ukamweka mbali, kwa habari za fununu, kwa habari zilizoenea ambazo hazijathibitishwa. Kwa hiyo Muislamu usiwe sehemu ya kueneza habari hiyo, kama ambavyo habari za aina hii zikikufikia, hebu tengeneza dhana njema kwa yule ndugu yako ambaye umefikiwa na habari zake. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iyakum wadhann fa inna dhanna akdhabu alhadith, jiepusheni na wingi wa kuwadhania watu, kwani hakika sehemu kubwa katika dhana inakuwa ni mambo ya uongo. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anasema, la tadhunna li akhika almuslimi sharran wa anta tajidu lahu fil khairi mahmala, usimdhanie ndugu yako Muislam dhana mbaya, madamu tu una namna ya kumdhania dhana njema. Inapokufikia habari ithibitishe, itafutie uyakini wake kabla hujaisambaza, kabla ya kuitia moyoni, kabla hujaipokea, isije ukatengeneza uadui baina yako na ndugu yako Muislamu kwa jambo ambalo si jambo la kweli. Na yoyote ambaye anapenda kueneza habari mbaya kwa ndugu yake Muislamu kabla hajawa na yakini juu ya habari hiyo, huenda akaingia katika maneno ya Allah subhanahu, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha, hakika wale ambao wanapenda uovu uenee na habari mbaya zienee, fil ladhina amanu, kuhusiana na wale waliomwamini Allah subhanahu. Unapenda Waislamu waseme vibaya, unapenda Waislamu wanyoshewe vidole kwa kuwa wewe ni sehemu katika kueneza habari mbaya zinazowahusu. Allah anasema lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, watu hawa watapata adhabu yenye kuumiza katika dunia hii, lakini vile vile akhira, yaum alqiyama. Inapokufikia habari, kwa sababu una sikio la kusikia, baki nayo. Kama unaona kuna umuhimu wa kuisambaza, basi isambaze baada ya kuwa tayari una yakini juu ya hiyo habari. Na unapobaki na habari kwa kuwa si habari njema, yule ambaye habari hiyo inamuhusu, hebu mdhanie dhana nzuri. Na haya maelekezo aliyotoa Allah subhanahu wa ta'ala wakati anabainisha kadhia ya Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, ingekuwa khairi kwenu lau pale tu mliposikia hii habari kwamba Bi Aisha kafanya hili kafanya lile, dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, waumini wa kike na wa kiume walitakiwa wazidhanie nafsi zao khairi, mlitakiwa mumdhanie Bi Aisha khairi. Kwa nini mmeeneza habari ambazo hamkuwa na yakini nazo? Laula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun adhim. Lakini fundisho jingine vile vile Allah anasema ingekuwa kheri kwenu pale tu mliposikia habari mngesema hivi, ma yakunu lana an natakallama bihadha, sisi hatufanani kuizungumzia habari hii. Habari hii inamkashifu Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Habari hii inauvua nguo Uislamu. Habari hii inawasema vibaya wake wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wewe muumini unakuwaje tayari kulifanya jambo ambalo linatia dosari katika Uislamu, linatia dosari katika heshima ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, linatia dosari kwa wakeze Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi? Haya yalisemwa kwa Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, lakini ni mafundisho ambayo Muislam anatakiwa ayafanyie kazi pale anapopokea habari. Ima ubaki nayo, lakini ukishaamua kubaki nayo, yule ambaye hiyo habari inamuhusu mdhanie dhana njema, huenda fulani kafanya hivi kwa sababu 1 2 3 4 5, mtafutie udhuru madamu namna ya udhuru ipo. Na katika mambo ambayo yanayopeleka umma wa Uislamu mahala pabaya ni mtu kuwa na haraka ya kupokea habari, halafu habari hiyo kuitengenezea yakini ambayo haina mashiko.
Ukija katika historia tangu zama za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, haya yanatokea. Lakini tuchukue mfano mmoja uliotokea katika uhai wa al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala. Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni mwanachuoni anayeashiriwa kwa vidole, bimaana alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, msomi mkubwa, kila mtu anamzungumza kwa kheri. Alikutana na bwana mmoja ambaye pia ni mwanachuoni anaitwa Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli. Muhammad ibn Yahya alayhi rahmatullahi ta'ala alikutana na al-Imam al-Bukhari katika kipindi cha fitna, fitna ambayo ilikuwa imeenea. Wanachuoni wanalazimishwa kusema kwamba al-Qur'anu makhluq, Qur'ani ni kiumbe, ile hali Qur'ani si kiumbe. Al-Qur'anu kalamullah wa laysa bimakhluq. Al-Imam al-Bukhari na yeye akaulizwa hili swali, unasemaje kuhusiana na Qur'ani? Je, Qur'ani ni maneno ya Allah au Qur'ani ni kiumbe? Faqala rahmatullahi ta'ala alayhi, al-Qur'anu ghairu makhluqin wa af'aluna makhluqa. Qur'ani si kiumbe, lakini matendo yetu ni viumbe. Alimamu Dhuhli haya maneno akayafahamu vibaya, akaona kwamba kwa jibu hili al-Bukhari alikuwa anafanya ujanja tu, lakini anachoamini ni kwamba Qur'ani makhluq, wa hashahu an ya'taqida dhalika rahimahullah. Na hii si itikadi ya al-Imam al-Bukhari, lakini hivi ndivyo alivyomuelewa ama alivyojaribu kumuelewa al-Imam Dhuhli. Akatangaza kwamba kuanzia leo msiamiliane na al-Imam al-Bukhari, huyu amepotea na itikadi yake si sahihi. Na kweli haya maneno yalileta athari katika umma, mpaka baadhi ya wanachuoni wakazikataa hadithi za Imamu al-Bukhari akiwemo Abu Hatim pamoja na wengine. Kwa nini? Kwa hili tangazo lililokuja kutoka kwa al-Imamu Dhuhli baada ya kuyaelewa vibaya maneno ya al-Imamu al-Bukhari. Lakini alikuwa ana kila namna kwa anavyomtambua al-Imamu al-Bukhari, amtafutie udhuru, huenda kayasema haya anamaanisha hivi, huenda kayasema haya kwa mujibu wa hali hii. Walhaqiqa al-Imamu al-Bukhari alisema aliyoyasema na alichokikusudia ndio hichi alichokisema, al-Quran ghairu makhluq, Qur'ani si kiumbe, wa af'aluna makhluqa, lakini matendo yetu yameumbwa, kama qala Allahu ta'ala, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni na yale mnayoyafanya pia yameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msingi wa pili katika kupokea habari ni husnu dhann, ni kumdhania dhana njema yule ambaye habari inamuhusu, kama ni mtu wa kudhaniwa dhana njema. Msingi wa tatu ambao tunamalizia ni salamatu sadr, ni mtu nakuwa na kifua kilicho salama. Mara nyingine unaweza ukaletewa habari kwa kuwa tu yule ambaye umeletewa habari zake unamchukia, kwa kuwa tu humpendi, kwa kuwa tu humtakii kheri, ukaona hii ndiyo fursa ya kumkandamiza na hii ndiyo fursa ya kumuumiza. Huyu nilikuwa namtafuta sana, nimekosa tu cha kusema, lakini kwa hili hachomoki. Tupo waumini wenye akhlaqi hizi, wenye tabia hizi, unajua kabisa fulani hafanani, lakini kwa kuwa humpendi, ulikosana naye katika maslahi fulani, katika muamala fulani, imetokea habari ambayo inamuhusu, au unasema hadhihi muhlikatuhu, kama kummaliza yule nitammaliza katika hili. La, Muislamu anatakiwa awe na kifua kilicho salama likulli ahad. Kifua chake hakina nyongo na yoyote, hakina chuki na yoyote, hakina husda na yoyote. Na kifua cha aina hii ndiyo kifua ambacho kinaweza kubeba habari katika ubebaji sahihi. Lakini kama tayari mtu unamchukia kwa maslahi yako binafsi, alafu uletewe habari mbaya inayomuhusu, hivi habari hii itakuwa na simile katika kuisambaza kutoka kwenye kifua hicho? Sidhani. Kwa hiyo tujaribu kutakasa vifua vyetu ili tunapoletewa habari, ile habari iwe ndiyo inaanza mwanzo, sio inakutana na kuni na kuwasha kibiriti. La. Abu Dujana radhiallahu ta'ala anhu, tukihitimisha, inasimuliwa moja katika matukio yaliyotokea na Zaid ibn Aslam. Anasema, dakhaltu ala Abi Dujana wa huwa marid wa wajhuhu yatahalhal au yatahallal, nilikwenda kumtembelea Abu Dujana akiwa ni mgonjwa, lakini uso wake unameremeta. Anasema nikamuuliza radhiallahu ta'ala anhu, unahisi ni kitu gani kinachofanya uso wako umeremete? Faqala amran, ni mambo mawili. Jambo la kwanza, sikuwa na kawaida ya kuingilia mambo ambayo hayanihusu.
Lakini jambo la pili, sikuwahi kuweka chuki kwenye kifua changu dhidi ya Muislamu mwenzangu. Siku zote kifua changu kilikuwa kifua salama, siku zote kifua changu kilikuwa kifua safi. Hii ni baadhi ya miongozo katika dini yetu ya Kiislamu inayotuongoza jinsi gani tuamiliane na habari katika kuzipokea na katika kuzisambaza. Usije ukawa na wewe ni miongoni mwa wale ambao wanasambaza habari zisizokuwa na uhakika, ambazo hazijathibitishwa, ukavuna madhambi ya kusambaza uongo na kusema uongo. Tunamwomba Allah subhana aturudishe katika haki na katika dini raddan jamila. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم قو شوكة المسلمين. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.